Kuna wengine hapa mnajenga nyumba zimewakiwa na wachawi, wamefika hapa wamepiga marufuku mwaka jana mzima, haujapeleka tofali, hakuna plasta imepigwa, hakuna rangi imepigwa, nyumba inaanza kuwa na ukungu. Nasimama hapa nasema marufuku hiyo naiondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema pokea neema ya kushinda, nasema pokea neema ya kuendelea. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Hasara Bwana atairudisha maradufu tena. Wangapi wanapokea? Wanasema muda wangu niliopoteza Bwana atakurudishia.
Na mbingu za mbingu kukuabudu na kukuadhimisha, mfalme wa amani. Ni asante kwa ajili ya watoto wako ambao wameijia nyumba hii. Ni kwa sababu umesema mtakapoona njaa au dhiki au mateso au huzuni yoyote, kijia nyumba hii inayoitwa kwa jina langu mkiomba, nitasikia kutoka mbinguni na kuwatendea kwa ukarimu. Basi usikie sala na maombi ya watoto wako na sifa na heshima. Nasi tunapokuimbia haleluya kuwa asubuhi ya leo kwa matendo makuu uliyotenda katika maisha yetu, Kristo Mwokozi mwana wa Mungu, turehemu. Wewe uketie mkono wa kuume uturehemu. Tubariki sasa na milele, useme nasi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu inua mikono yako, abudu pamoja nasi katika korasi hii. Haleluya katika enzi ya mbingu za mbingu. We worship you, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. Hallelujah. We worship you. We worship you. You are the mighty Father. We worship you, Father. The Holy Trinity Father, the Son, and the Holy Spirit. You are the mighty Lord. We worship you. We glorify your name. Jesus. We worship you. We glorify your name. Hallelujah.
Amen, amen, and amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Haleluya. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono kwa vigelegele vya shangwe na sifa. Amen. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya siku ya leo. Nina heshima kubwa kabisa kuwaalika katika uwepo wa Mungu wetu katika siku hii ya Jumatatu, siku aliyoifanya Bwana. Tazama tunaishangilia na kuifurahia. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii. Watu ni wengi bado wanaendelea kufika, kwa hiyo nitaomba wazee wa kanisa walioko hapa wanisaidie pia kuwapanga watu waweze kuenea, na ili pia watu waweze kupata nafasi ya kulisikia neno la Mungu wakiwa katika nyumba ya Bwana katika utulivu mkuu. Naomba kutangaza matangazo machache. Kwanza kabisa ni ibada ya The Night of Glory. Ijumaa hii kutakuwa na ibada ya kwanza ya Januari mwaka 2016, ibada ya The Night of Glory. Hallelujah. Kwa hiyo katika Ijumaa hii tafadhali naomba upange mipango yako vizuri na uweke ratiba yako vizuri kabisa, tuweze kukesha pamoja, na tutakuwa na mkesha wa kipekee wa kwanza mwaka huu. Hallelujah. Kwa hiyo ibada ya The Night of Glory itafanyika Ijumaa. Ninawaalika wote kushiriki katika ibada ile. Jambo la pili ni DVD yetu ya tarehe 15 Januari na tarehe 16. Ujumbe ni mguso. Mguso, heri mbwa hai kuliko simba mfu. Na siku ya Jumamosi tulikuwa na ujumbe unaosema tangazo la mbingu, uwe mzima usiwe na msiba wako tena. Na DVD hizi zimetengenezwa katika ustadi wa kipekee, na tulikuwa na marekebisho kadha wa kadha ambao tulifikiri ni muhimu kuyafanya na tunaendelea kufanya, na mimi nimekuwa nikizipitia kila mara kuhakikisha juu ya quality. Kwa hiyo ninaomba tafadhali uhakikishe umepata nakala yako, zitakuwa pale nje. Hakikisha umepata nakala ya kwako. Bwana asifiwe. Na lakini pia kuweka kumbukumbu au kuwa na library yako binafsi, lakini pia kuwanunulia wengine zawadi. Kwa hiyo ninaomba uhakikishe pale nje umepata nakala ya DVD hii, zitakuwa pale nje mara baada ya ibada. Pia pale nje pana vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na Mchungaji Jesse Jonathan. Kwa hiyo kama utahitaji vitabu vyovyote vile, na watu wengi walikuwa wanaulizia vile vitabu, basi nilimuomba mchungaji amevileta na viko pale nje. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Ninawaalika asubuhi ya leo katika ujumbe wa neno la Mungu. Leo ni kama siku ya saba katika semina yetu ya ndani, semina inayozungumzia kwenye kichwa kinachosema kuanza mwaka wa kushangaza ulimwengu. Kuanza mwaka wa kushangaza ulimwengu. Tumeongea na kutafakari juu ya mambo kadha wa kadha. Tunapoanza mwaka huu, hatuanzi mwaka katika hali ya unyonge na katika hali ya udhaifu. Tupo kushangaza ulimwengu. Haleluya. Tupo kushangaza ulimwengu. Ukifanya mambo ya kawaida ni wewe na kawaida yako, lakini sisi tuache mambo ya kawaida, yametuchosha. Tunataka ya kushangaza ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoamini pamoja nami wanisaidie kupiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya. Kuanza mwaka wa kushangaza ulimwengu. Asubuhi hii naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Marko. Bado leo na kesho bado tutazungumza juu ya kitabu hiki cha Marko mlango wa 5, na wewe kusoma mstari wa 34 tu. Marko mlango wa 5 mstari wa 34 tu. Na Biblia inasema hivi, na mimi ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Yesu akamwambia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Enenda zako kwa amani. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Pale nataka kuangalia juu ya enenda zako kwa amani. Kama unafanya jambo lolote katika mwaka huu, enenda zako kwa amani. Jambo la pili anasema usiwe na msiba wako tena. Haya mambo mawili ni mambo ambayo nitayaongelea asubuhi ya leo. Lakini hebu soma pamoja nami. Tunaposema usiwe na msiba wako tena, tunamaanisha nini? Katika ufafanuzi wa Biblia, kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wake wa kwanza mpaka wa 31. Kutoka mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Actually sitasoma mistari yote kwa sababu ya muda wetu, nataka kuhubiri na kufundisha hapa mambo machache. Biblia inasema hivi, mstari wa mlango wa 14 katika kitabu cha Kutoka, Biblia inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao akasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Ile jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wa Misri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zote na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 19. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Na hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Wa Misri hawakuwakaribia Waisraeli usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, sasa nyoosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mkononi mwa Wamisri. Wamisri wakaona Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni mwa bahari wamekufa. Israeli akaona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na uhimidiwe kwa ajili ya neno lako Mungu wetu. Umesema nasi zaidi ya mara nyingi, hata leo unapenda kusema nasi. Unalituma neno lako lisikurudie bure. Basi sasa useme na mioyo yetu, maana tuko tayari kukusikia, Mfalme wa amani. Na damu yako ya thamani ikatunenee mema. Utubariki Mungu Mwenyezi, useme nasi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunapoendelea na mafundisho yetu ya mwaka, kuanza mwaka wa kushangaza ulimwengu, tunapoendelea na somo letu alosema kuanza mwaka wa kushangaza ulimwengu, tumeongea juzi, lakini theologically nataka kuongea hapa juu ya neno hili na kuleta clarification au mafafanuzi kidogo ambaye yatakusaidia juu ya neno hili ambalo Yesu alimwambia yule mwanamke aliyeishi kwa miaka 12 ya shida na taabu, akimwambia enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Juzi Jumamosi tumeongea mambo kadha wa kadha ambayo utayapata kwenye DVD, sina haja ya kuyarudia. Lakini hapa nataka kusisitiza umuhimu wa hilo tangazo ambalo Yesu alimwambia yule mama, mtu ambaye amepata shida kwa miaka 12 na umefika mwaka wa kwake wa kupumzishwa, wa kuondolewa katika taabu yake, na anamwambia enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena.
Pamoja na kwamba umezoea msiba huu kwa miaka 12. Huyo mama alipona, lakini moyo wake na nafsi yake ilikuwa ina wasiwasi juu ya uponyaji wake. Haleluya! Hebu punga mkono pamoja nami, hebu tupungiane tena. Haleluya! Na hapa nina title, subtitle pale inasema msiba uliokomaa kwa umri wa miaka 430 ulipoondolewa, Farao na magari ya chuma 600 hayakuweza kurudisha msiba ndani ya Israeli. Haujanielewa sawa sawa? Nasema msiba uliokomaa wenye umri mrefu, kama kuna mateso ambayo watheolojia tunasema ni ya muda mrefu, ni ya wana wa Israeli, ambayo kwa miaka 430 msiba wa utumwa, watoto wa kiume kuuawa, kupiga matofali, kupigwa mijeledi, kunyimwa haki zao, kutumika bila mshahara, walikuwa wanavuja jasho la chumvi na la damu usiku na mchana, pasipokuwa na matumaini. Wamezoea msiba kwa miaka 430. Once Mungu alipouondoa msiba uliokomaa kwa miaka 430, magari ya chuma 600 ya Farao hayakuweza kurudisha huo msiba ambao Jehova ameuondoa katika maisha ya wana wa Israeli. Kama unanielewa, inua mikono yako, mpigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Kile ambacho nataka kusema hapa ni kwamba katika umri wa miaka 430 wangeambiwa ya kwamba kuna siku utatoka hapa na msiba wako hautakurudia. Hata Farao hakuamini ya kwamba wanaweza wakatoka na msiba usiwarudie. Lakini lilikuwepo tangazo lililoandikwa katika vibao vya mioyo yao: msiba umeondolewa, msiba umeondolewa. Biblia inasema mbingu zilipotangaza ya kwamba msiba umeondolewa, waliwaambiwa tu enendeni kwa amani. Yesu akamwambia yule mwanamke, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Mabibi na mabwana, ninapozungumza hapa habari ya kushangaza ulimwengu ni kwa sababu ninataka nikwambie, your past is over. Let me announce, acha mimi nitangaze chini ya upako wa Roho Mtakatifu, your past is over. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie my past is over, my past is over, my past is over, my past is over, my past is over. Kama Mungu ametangaza mwisho wa kwako, hakuna mtu ambaye anaweza akarejesha huo msiba tena kwenye maisha yako. Na mimi nataka nikutangazie, enenda zako kwa amani mwaka huu 2016, your past is over. Wako wapi wanaopokea? Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. My past is over. Hilo ni tangazo linatoka mbinguni. Your past is over. Wakukufuatilia hawakosekani, lakini mwaka huu unaweza kufanya mambo makubwa kwa sababu utaamini pamoja nami ya kwamba your past is over. Ayayaya, sijawaona watu ambao wananielewa asubuhi ya leo, wenye moyo wa kushangilia, ambao wananielewa. Piga vigelegele vya shangwe, piga makofi, sema my past is over. Over. Wache wakufuatilie kwa umbea, but your past is over.
Wacha wakufuatilie na uchawi, but your past is over. Wacha wakufuatilie na maroho ya laana na kutabiri wanakotabiri, but your past is over. Ayayayayayaya. Wana silaha gani ya kukurudisha nyuma, mtu wa Mungu? Kama Farao aliyekuwa na magari ya chuma 600 alishindwa kumregesha hata Mwisraeli mmoja, hata aliyekuwa kilema. Na mimi nasimama madhabahuni pa Bwana chini ya upako wa Roho Mtakatifu, ninawatangazia wote mlioko hapa, hayupo hata mmoja ambaye mwaka huu anarudi nyuma. Wote mnaendelea mbele. Wanaoamini pamoja nami, nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema pokea. Piga makofi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, wakati Yesu alipomwambia yule mama, enenda zako kwa amani, msiba wako umeondolewa na msiba usikurudie tena. Ninataka kusisitiza hapa kwa sababu kuna watu ambao wana mashaka. Mwaka huu hatufanyi kazi kwa mashaka, wala hatutumiki kwa mashaka. Usifikiri juu ya kufilisika, fikiri juu ya kuwekeza. Sijui kama kuna watu wananielewa sawa sawa. Manake unaweza ukapata pressure ukiwa usingizini, unaweza ukapata na shinikizo la damu. Juzi niliwaambia juu ya mchungaji mmoja, profesa, alikuwa amesoma chuo kikuu na suruali moja. Mimi sikujua. Nimemkaribisha nyumbani kwangu na alikuwa na safari ya kwenda Marekani. Mtu ambaye anafanya kazi worldwide, tuko naye nyumbani. Usiku akamka, piga yowe kisawasawa. Hey! Nikaenda nikagonga chini. Hello professor, are you okay? Sema, namuuliza una nini professor? Nimeota usiku nimeota kwamba nilikuwa nanyoosha suruali yangu moja tu ya chuo kikuu mwaka wa kwanza na ikaungua. Mateso uliopata miaka 15, miaka 20 iliyopita, bado ndoto zinakujia. Kwa nini haukuota huko Marekani unabadilishana mawazo na Obama? Nikaona kuna roho inayomfuatilia na Wamisri wamemfuatilia mahali fulani. Twende taratibu. Kuna watu hapa ambao nimesema tena hata juzi, wanaota tu wakisoma chekechea. Yaani ukilala ushamaliza chuo kikuu, wale wa masters wa PhD haukutani nao, wale wa chekechea ndio unakutana nao, wale wa darasa la kwanza ndio unakutana nao. Ina mkia mrefu. Yaani hapo ujue ya kwamba kuna roho zinazokufuatilia zinataka kukurudisha nyuma, na mimi ninasema hautarudi nyuma. Wako hapo watu ambao wananielewa sawa sawa. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi, sema haleluya. Kuna wengine tumezaliwa nao kabisa, na unaweza kusikia kusema fulani siku hizi anaringa sana, watoto wake wamefaulu, wanasoma. Tutaona mwisho wao. Mwisho wao utakuwa ni mwisho wa kushangaza ulimwengu. Kuna watu hapa wanawasubiria kwa hamu, wanafikiri amejidai amejenga, tutaona mwisho wake. Ngojeni niwaambie wapendwa, mwaka huu hatutatembea kwenye kifungo cha hofu. Naomba uende zako kwa amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie nenda zako kwa amani. Kama kuna mambo ambayo unafanya, fanya kwa amani. Narudia tena kusema, fanyeni mambo yenu kwa amani. Wewe usiwaze juu ya kurudi nyuma, waza juu ya kuendelea mbele. Wawange wasiwange, waroge wasiroge, wasubiri wasisubiri. Haupo wakati mbaya utakao kupata. Kama kuna watu wanaoamini pamoja nami, wanisaidie kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Sema haleluya, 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 haleluya. Ndipo ninapotaka kuhubiri asubuhi ya leo, niwaambie mabibi na mabwana, kama wa Misri na magari 600 ya chuma hawakuweza kumrudisha hata Mwisraeli mmoja, mimi nasema waanga na tunguri zao hawatakurudisha kwa jina la Yesu. Mizimu ya mabibi na mababu haitakurudisha kwa jina la Yesu. Watesi na maadui zako hawatakurudisha kwa jina la Yesu.
Ilishindikana kwa Farao kwa magari 600 ya chuma, haitawezekana kwako. Wako wapi watu ambao wanapiga kelele wakisema my past is over, my past is over, my past is over, my past is over? Piga vigelegele vya shangwe. Waroge wasiroge, waende Bagamoyo, waende Kigoma mwisho wa reli, wafanye wafanyavyo, wafitini kwenye ofisi, wafitini wakuchafulie mafaili, waandike na kalamu nyekundu, waandike na damu ya paka kwenye mafaili yako, lakini bado Jehova atakupandisha. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Haujanielewa. Kama unanielewa ungepiga makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Wapo watu wanaofikiri kukuchafulia faili watakurudisha nyuma, badala yake bahari itagawanyishwa na utasonga mbele kwa kuendelea mbele. Kama wanabisha, waambie wakamuulize Farao, magari 600 ya chuma hayakurudisha Mwisraeli hata mmoja. Wanakusumbua nini? Magari 600 ya chuma hayakumrudisha Mwisraeli hata mmoja. Unakuja kudanganywa na vibuyu, wanakuja kukusumbua na vichalo wanapokwenda kuchanjwa, wanakusumbua na kitu gani? Maneno ya umbea, maneno ya fitina hayatakurudisha nyuma. Mabibi na mabwana, nasema wanaokufuatilia nyuma waende wakamuulize Farao, alifanikiwa? Kama hakufanikiwa, badala yake wakafa wote, hakusalia hata mmoja. Nataka nikuambie ufalme wa Bwana na mkono wa Mungu na mkono wa Jehova uko kukupigania. Utawaona watesi wako nyuma yako, ukiwaangalia leo hautawaona tena milele kabisa. Biblia inasema Musa akawaambia wana wa Israeli, wa Misri hawa unaowaona leo hautawaona tena milele kabisa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Nataka nizungumze na watu ambao wakati mwingine wananiambia, oh mchungaji, tatizo limekuwa linanirudia rudia. Na wengine nikawa ninawaombea hata kwenye deliverance. Unasikia saa nyingine nafsi, sio mapepo. Mapepo yanajua hayawezi, lakini nafsi iliyojaa hofu ambayo bado haijatangaziwa tangazo, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. You have to believe. Lazima uamini kwa nguvu zako zote, uamini kwa akili zako zote, uamini ya kwamba msiba wako hautakurudia tena. Na nachotaka kujenga ni nafsi yako iwe na imani ya kuelewa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ya kwamba kile ambacho Mungu amekiondoa kwenye maisha ya kwako kama msiba, shetani hawezi kukirudisha. Nasema shetani hawezi kurudisha. Na ninawaonya ninyi ambao wakati mwingine unakuwa na wasiwasi. Jana niliombewa nikaenda ofisini, pengine kwenye kile kiti changu cha ofisi kimerudishwa kitu. Hakiwezi kurudishwa kitu pale. Sijui umefitiniwa, halafu nasema walipomaliza kunifitini wameenda kukaa tena kujiuliza mara ya pili. Nataka nikwambie, hata mpango wa kwanza ulifeli, hata mpango wa pili utafeli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama kuna watu ambao nanielewa sawa sawa hapa. Kile nachotaka kuzungumza, nataka niseme kuna watu ambao wanatembea chini ya kifungo cha hofu. Mwaka huu sio wa kutembea na hofu. Yaani mwaka huu sio wa kutembea na hofu. Kuna rafiki yangu mmoja alibebwa, karushwa, ofisa mkubwa wa TRA kwa fitina tu, kabeba karushwa porini mbali. Alafu alipofika akakuta kumeshatangulia kwamba huyu ndiye jambazi maarufu TRA. Akaja ofisini tukaomba pamoja. Nikamwambia, Wamisri unaowaona leo, ilikuwa wakati wa Jakaya. Wakati ule bado Jakaya ni rais.
Nafikiri hakunielewa. Akasota huko porini. Akaniambia sasa, wewe ukae kwa kurelax. Wa Misri akasema hapana, wa Misri hao wana magari ya chuma. Nataka nikwambie kule Moshi tunasema magari ya chuma makari wamenya. Yaani kwa kile neno makari wamenya, kama ilishindikana kwenye magari ya chuma, haya ya plastiki, oh my God my Lord, haya maneno ambayo watu wanazungumza, chuma ya zamani, magari ya chuma ya Farao yalifulia. Hayupo atakayefuatilia maisha yako akafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitambo kidogo akaja Magufuli. Magufuli akaanza na bandari mle mle, akawachomoa wale wa kuchomoa, na miongoni mwao ni hao wa Misri waliokuwa wanafuatilia Israeli. Alafu leo ananipigia simu ananiambia, sikuwahi kuamini kama kuna mtu fulani au kuna jambo lingeweza kutokea hapo kwenye ofisi yetu na fulani akatikiswa. Mabibi na mabwana, Mungu ni Mungu. Magari, my God my Lord, Mungu ni Mungu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nasema Mungu ni Mungu. Kama unanielewa, inua mikono yako nisaidie kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haya, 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 haya. Nasema najua magari ya shaba, magari ya chuma ya Wamisri hayakuweza kurudisha Waisraeli, hayakuweza, wala mamlaka, wala malaika, wala yaliyoko juu, wala yaliyoko chini, wala yatakayokuja, wala waasi, wala kuzimu, wala mapepo, wala laana, wala msiba hautakurudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mlango wa taabu ukifungwa, umefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Unalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, linalofunguliwa duniani limefunguliwa. My God, sijui kama kuna akina Petro hapa, watu wenye mamlaka ya funguo, watu wanaoeleweka. Ninasimama mahali pahuni pa Bwana, ninasema tena katika roho na kweli, msiba wako umeondolewa. Narudia tena, msiba wako umeondolewa. Narudia tena, msiba wako umeondolewa. Piga makofi kama pao. Mabibi na mabwana, hata kama ningemaliza kuhubiri asubuhi ya leo, ningehubiri kwa kusema kuna kitabu cha Mwanzo, lakini kuna kitabu cha Kutoka. Kwenye Biblia kuna kitabu cha Kutoka. Mabibi na mabwana, usifikiria kwamba ulipoingia kwenye hilo
Tatizo hakuna mlango wa kutokea. Biblia inasema umeingia kwa mlango mmoja, Bwana atafungua milango mingine saba. Walimpitisha Paulo katika mlango mmoja wa gereza, lakini saa Yesu alipokuja kulifungua gereza, milango yote mpaka ya bafuni, mpaka ya chooni, mpaka ya uchochoroni, hata iliyokuwa haina haja ya kufunguliwa ilifunguliwa. Na mimi natabiri asubuhi ya leo,
mwaka huu wa mwaka wa kufunguliwa vifungo vya kwako. Pokea tena neema ya Bwana. Nasema pokea tena neema ya Jehova. Nasema pokea, piga makofi kama mpao. Simama, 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 simama. Time is over, time is over, time is over. Nataka kuomba na watu wachache wanaotaka kutangaza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, my past is over. Lakini nawaombea watu ambao wanafuatiliwa. Kuna wanafamilia kabisa kwa moyo wa dhati wameapa na wana uchungu kiasi cha kuharibu watoto wako, na unajua kabisa unafuatiliwa ofisini, unafuatiliwa, una maadui kuliko mchungaji Kimaro. Usiogope. Magari 600 ya Farao hayakuweza kumrudisha Mwisraeli Misri. Haipo hila wala uchawi wala uganga wala vikao vya wazi au vya siri vitakavyokurudisha Misri. Umetoka, umetoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka uinue mikono yako juu. Mtu huyu uliyeko hapa unayesema unataka kutangaza your past is over, let us pray. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Inua mkono wako juu, rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa ajabu. Nimelisikia neno lako na ninaamini kutoka moyoni mwangu Uwezo wako wa kumtoa mwanadamu kwenye taabu ya muda mrefu, kwenye shida ya muda mrefu, hautaruhusu majeshi ya Farao na maadui za Israeli wakarudi Misri. Hayupo mwanadamu anayeweza kufuta Israeli juu ya uso wa dunia, juu ya ramani ya dunia. Na mimi ni Mwisraeli wa leo, ninajiweka wakfu madhabahuni pako. Ni kweli ninawaona wa Misri, lakini asante, maana hawatanirudisha Misri. Ninamuona Farao na magari 600 ya chuma hayakuweza kurudisha Israeli Misri, hayatanirudisha Misri. Hekima yao si kitu, maarifa yao si kitu, ufahamu wao si kitu. Nami ninabatilisha kabisa kila hekima, kila maarifa, kila ufahamu wa mapepo, wa uchawi na kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya laana, maagano ya mateso, manuizo na maapizo, mahali popote ambapo nafsi yangu imeapishwa na inasubiriwa mabaya au kunuizwa mabaya, waliotazamia hali yangu mbaya, leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama madhabahuni, ninakataa, ninaharibu roho ya uasi na laana za kila namna kwa jina la Yesu. Ninatabiri na kuamini msiba wangu umeondolewa, msiba wangu umeondolewa, msiba umeondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba. Kuna watu hapa ambao, kuna wafanyabiashara waliotengeneza mazingira ya kukuingiza kwenye kesi. Kuna watu wametazamia kukuibia. Kuna watu na makampuni, kuna watu wamejipanga kukuibia na kukufilisi. Asubuhi ya leo, hebu simama na neno hili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu ombea kampuni, taasisi yako. Hebu simama ukitaja kwa majina ile mipango ambayo unategemea kuifanya mwaka huu, ukaifanye kwa amani. Hebu omba kwa ajili ya wale watesi wanaoifuatilia familia. Omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watesi wa mjini, watesi wa kijijini, wanaofuatilia familia wakitaka irudi kwenye taabu na mateso. Hebu omba kwa jina la Yesu Kristo. Vunja hayo maroho, vunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila system iliyowekwa ya kuzimu, kila system iliyowekwa mahali mahali, haitakupata, haitaharibu maisha yako. Omba mbele za Bwana, piga kelele kwa dakika hizi mbili. Jehova, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, na mimi ninasimama madhabahuni pako kama mchungaji na kuhani, ee Bwana, uliyewaita watu hawa katika wito mkuu asubuhi ya leo. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Ninasimama kinyume kabisa na roho za mizimu ya mababu na mabibi, laana, maapizo, manuizo, manguvu ya kuzimu yanayosubiri watoto wako waharibikiwe, hali mbaya inayowafuatilia, ufukara na umasikini unaowafuatilia. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavunja nira, tunavunja vifungo. Magari ya chuma ya Farao hayatasimama kuharibu maisha yao kwa jina la Yesu. Roho za mauti jivue, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, jivue tangu sasa. Toka, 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 Roho za uasi, maadui ofisini, maadui mahali mahali waliojipanga, kwa jina la Yesu Kristo, achia, toka mapepo, majini, mahaba, laana zote tunazivunja asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, maana taabu ya muda mrefu haitainuka tena, mashaka ya muda mrefu hayatainuka tena. Waachilie watoto wako waende kwa amani, akili zao ziwe na amani, maisha yao yawe na amani, uso wako uende pamoja nao. Washike Mungu kwa rehema zako, washike Jehova na uaminifu wako, wabariki Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikawanenee mema sasa na hata milele. Jehova Mungu wangu, kubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wamekutolea na wanakutolea asubuhi ya leo. Zibariki kazi za mikono yao, bariki maisha yao, ibariki wiki hii, bariki Jumatatu hii wanapoanza Bwana. Wengine wametoka mikoani, ndio kwanza wanaingia kwenye maofisi yao. Ninaomba uwafunike, fungua milango ya baraka this January, Bwana, ukaonekane katika maisha yao. Bariki juma hili, wabariki waingiapo na watokapo, kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akuinue na kukupandisha kwa kiwango kingine. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Your past is over. Zamani zako zimepita, na sasa natabiri nyakati mpya za furaha na shangwe. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu. Chukua sadaka yako nzuri ya asubuhi ya leo. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Mungu akutangulie sana, uende ukauone mkono wa Bwana. Uso wa Jehova ukufunike. Chukua sadaka yako nzuri unapotoa asubuhi ya leo. Mungu akabariki maisha yako, akakufanye kuwa baraka. Mungu aliyeshindia Israeli akakushindie katika maisha yako yote. Hakikisha umepata nafasi ya kutoa sadaka asubuhi ya leo. Mungu akubariki uingiapo na utokapo, sasa na hata milele. Amen.
Nahitaji uwepo wako uende nasi.
Yes, Jesus. Hebu inua mikono yako, mpigie Jehova makofi mengi ya shangwe na vigelegele, na unastahili kuabudiwa Bwana. Na sisi tunasogea kwenye mti wa huruma. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu asubuhi ya leo. Tunayo heshima kubwa sana mbele za Mungu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii asubuhi ya leo. Karibuni katika uwepo wa nguvu ya Mungu, na katika mlima huu wa Bwana itapatikana haja ya moyo wako. Jehova Yire. Hayo makofi hayatoshi, mshindi tungempigia Bwana vigelegele. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mchungaji Mwaisaka. Alikuwa kwenye mapumziko kidogo ya hali yake afya, amerecover na tuko pamoja naye. Mchungaji, karibu sana katika ibada hii asubuhi ya leo. Haleluya. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwinjilisti Miriam, alikuwa likizo ya maternity na amerudi, tuko pamoja naye. Mwinjilisti, karibu sana. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwinjilisti Mumisi. Bwana asifiwe. Ninaomba kukumbusha kwamba tutakuwa na ibada ya The Night of Glory katika Ijumaa hii. Ibada itaanza saa 2 usiku
Ibada itarushwa na kituo chetu cha radio cha Upendo, Radio Upendo. Kwa hiyo ninawakaribisha na kuwaombea Mungu Roho Mtakatifu awape neema na kibali cha kuhudhuria katika ibada hii. Ni ibada ya kwanza katika mwaka huu. Naomba kukumbusha na kuwaomba tujiandae kipekee katika ibada ile ya The Night of Glory. Huwa tunaitunza kupitia ibada ya asubuhi. Kwa hiyo Ijumaa tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya utunzaji wa ibada hiyo, na wazee wa kanisa watagawa bahasha kesho na Alhamisi, ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kumtolea Mungu sadaka ya baraka kwa ajili ya ibada ya The Night of Glory. Lakini pia tunaendelea kuomba wale watu ambao wameendelea kuguswa kwa ajili ya kutufadhili maji ya kunywa. Tunashukuru, tunawaombea na tunaamini ya kwamba Mungu ataendelea kuandaa vyema kwa ajili ya ibada ile ya usiku. Na hapa pia niombe kukumbusha kukutana na watu mwisho ni saa 3 asubuhi, ili niweze kuatendi kwenye majukumu mengine ya kichungaji, masuala ya management na vikao. Na mimi ni mchungaji, lakini ninaona watu wanakuwa wagumu nikiwaambia kwamba pale nje nimeweka bango mwisho ni saa 3. Sasa ninaomba tujitahidi tu kuwa watii jamani. Sitaweza kukaa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa siku zote nikiwa nasikiliza watu. Mwisho ukija hata huko kanisani utakuta hakuna hata umeme au hakuna maji, kwa sababu kuna mambo mengine ya kiutawala na uongozi. Kwa hiyo ninaomba sana tuweze kuzingatia hiyo ratiba. Watu wanavunjika moyo nikiwaambia muda huu sitaweza kuwasikiliza tena. Jana nimewahudumia watu kuanzia ile saa 11 nilipofika hapa mpaka saa 8 sijanywa hata chai, mpaka saa 8. Lakini ninachoweza kuomba nikienda namna hii, si tu kwamba nitashindwa kuendelea na huduma, lakini pia masuala ya kiutawala nitashindwa kuongoza vizuri. Na ningewaomba kutii ile ratiba pale. Najua mizigo ni mingi na watu wanapita kwenye mapito magumu, lakini ninaomba kuzingatia ratiba na kuwa na ratiba ni jambo la muhimu. Kwa hiyo naomba uelewe tu kwamba kukutana na mchungaji Kimaro mwisho ni saa 3 asubuhi ili niweze kufanya kazi nyingine za kichungaji, na ninaamini kwamba utanisaidia kutunza hiyo ratiba. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo ninawakaribisha sana na nataka kuendelea na ujumbe wa semina yetu ya ndani inayosema kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu. Kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu. Na leo ni kama siku ya 8 tangu tumeanza mfululizo wa mafundisho yetu, kama siku ya 8. Na ninaomba pia wakati nikiendelea kufundisha wazee wa kanisa utatusaidia kuwapanga watu. Naona watu ni wengi wanakuja, kama kuna nafasi humu ndani watu wapate nafasi ya kuketi, kama hakuna basi pale nje waweze kupata nafasi nzuri. Bwana asifiwe. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5, tasoma kuanzia mstari wa 30 mpaka ule wa 34. Marko mlango wa 5 mstari wa 30 mpaka wa 34. Kuna jambo la mwisho la kitheolojia ambalo nilikuahidi kwamba tutapenda kudiscuss pamoja kabla sijamaliza mafundisho haya. Marko mlango wa 5 mstari wa 30 mpaka wa 34, na Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Naye Yesu hali akifahamu nafsini mwake Kwamba nguvu zimemtoka. Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia Yesu akamwambia yule mwanamke, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uhimidiwe kwa ajili ya uaminifu wako, ufunuo wa neno lako na udhahiri wa uweza wako katika maisha yetu ni wa ajabu. Ninakusihi sasa ulibariki neno lako hili, useme nasi Mungu, utufunike na uwepo wako wa ajabu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hayo makofi hayatoshi. Hebu inua mikono yako juu ya kichwa chako tena, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Haleluya! Mabibi na mabwana, hapa asubuhi ya leo katika semina hii yenye kichwa kinachosema kuanza safari ya kushangaza, kuanza safari ya mwaka wa kushangaza ulimwengu, tuna pointi moja ya kitheolojia. Kwa nini tuna hakika na ni kwa nini uwe na hakika ya kushangaza ulimwengu? Ni kwa sababu ipo nia ya Mungu, ipo nia ya Mungu katika maisha yako ya kushangaza ulimwengu. You are not alone. Mawazo yako si yako peke yako. Jitihada zako si zako peke yako. Nafasi ulionayo si yako peke yako. Neema ulionayo si yako peke yako. Nyuma yake kuna nia ya Mungu. Nasema tena, ipo nia ya Mungu na hakuna mapepo yatakayoshindana na hiyo nia ya Mungu ikashinda. Hawapo watesi wako watakaoshindana na hiyo nia ya Mungu ikashinda. You are not alone. Nyuma yako kuna nia ya Mungu. Kama ningekuwa na watu wanaoweza kunielewa sawa sawa, wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Nasema ipo nia ya Mungu, ipo nia ya Mungu, ipo nia ya Mungu. Wewe kuwa mhubiri wa kimataifa, ipo nia ya Mungu. Wewe kuwa mwimbaji wa kimataifa, ipo nia ya Mungu. Wewe kuwa muombaji, ipo nia ya Mungu. Wewe kujenga nyumba nzuri inayoshangaza ni nia ya Jehova. Adui zako hawataki. Nia ya shetani ni wewe ubaki kwenye hali yako ya mateso, lakini nia ya Mungu, my God, my Lord, nasema ipo nia ya Jehova. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Nasema ipo nia ya Jehova, ipo nia ya Mungu. Hata kama kipato chako sio kikubwa, lakini kuna nia ya Jehova, na penye nia pana njia. Kama nia ya mwanadamu inatengeneza njia, nia ya Bwana, mai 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 mai. Inua mikono, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Kama ungeniuliza swali asubuhi ya leo, ni kwa nini nina hakika ya kushangaza ulimwengu, ningekujibu simple tu, kwa sababu ipo nia ya Mungu katika maisha yangu ya kushangaza ulimwengu.
Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nina discussion theological, a very theological discussion. Nina ushawishi asubuhi ya leo wa kimjadala wa kitheolojia. Kwa nini Yesu anatumia muda mrefu amesimamisha msafara wa kwenda kwa mkuu wa sinagogi mpaka mtoto wa mkuu wa sinagogi anakufa? Bado Yesu anafanya discussion ya kuuliza kwa nini na ni nani aliyenigusa. Si jambo la kawaida mtu kukugusa barabarani alafu ukageuka kuuliza kwa nini amekugusa. Hata wanafunzi walishangaa, wakamwambia, are you crazy? Unauliza nani aliyekugusa wakati watu ni wengi wanakusonga songa, mkutano ni mkubwa, watu wanakusonga songa, halafu unauliza ni nani aliyenigusa? Are you crazy? Yesu akasema, hapana, kuna mtu aliyenigusa, maana nimesikia nguvu zimenitoka. Mabibi na mabwana, katika jambo ambalo lilikuwa baya na kisirani kwa yule mwanamke, ni Yesu kujua kuna mtu aliyemgusa. Kwa nini? Sheria na Torati ya Musa inakataza mwanamke anayetokwa na damu, ambao wao walimhesabu kama ni najisi, ni janaba kubwa, na walimwekea sheria asitoke nyumbani. Hana ruhusa ya kwenda sokoni, hana ruhusa ya kuchangamana na watu, hana ruhusa ya kutoka kwenda kwenye ibada. Yeye ni najisi kwa miaka yote 12. Majirani walijua, mchungaji wake wa usharika alifahamu, watu waliomzingira walijua ya kwamba huyo mwanamke ni haramu. Yaani ilikuwa fadhali, ilikuwa ni afadhali uende msikitini na mbwa kuliko huyo mwanamke kumgusa Yesu. Ilikuwa afadhali uende na kitimoto mpaka kibla kuliko huyo mwanamke amguse Yesu, kwa sababu sheria yao ilikuwa ni najis kwake, kwa sababu ametengwa, kwa sababu anatokwa na damu na ana bleed continuously kwa miaka 12. Majirani walifahamu. Mume wake alimtoroka. Akimtoroka, akiulizwa, anasema yule mwanamke hafai, anaeleza mtaa mzima. Ndugu zake walijua. Kwa hiyo jamii ilimtenga, na yeye alisema moyoni, wala hakusema akasikika, alisema moyoni, nikienda nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Kwa hiyo Yesu anaposema ni nani aliyenigusa, dini limeporomoka. Anaanza kujiuliza, hapa ninatetewaje? Yule mama akaanza kujificha. Yesu akasimama, hakwenda. Akasimama hapo akasema, nauliza tena katikati yenu, ni nani aliyenigusa? Yule mama akasema, kama kuna siku ya balaa ninavyojisikia damu imekoma na kukauka ndani yangu, lakini ole wangu na sheria ya Wayahudi, maanake hawa hawaniachi. Mama akaanza kutetemeka. Na Torati ya Musa inasema huyu mtu ambaye ni najisi akitoka nyumbani, namna alitengwa miaka 12, sheria ya Musa inasema apigwe mawe afe. Kwa hiyo mama akasema, ni mara mia ningebaki, mara mia ningebaki nyumbani nikafa na kansa hii kuliko kuja kupigwa na mawe hapa na nikafa. Na palikuwa na sentimita chache kati yake yeye na mauti.
Hapo ni Yesu na yule mwanamke. Yesu anajua. Biblia inasema akafahamu Yesu, hali akifahamu nafsini mwake. Sijui kama tunaelewana sawa sawa. Kwenye nafsi ndipo palipo na nia. Nia iko kwenye nafsi. Napozungumza ipo nia ya Mungu, nataka unielewe sawa sawa. Yesu anasema hivi, Biblia inasema Yesu akifahamu nafsini mwake lililotokea, kwa makusudi akatia mgomo, akasema siendi mpaka apatikane huyo aliyenigusa. Alafu yule mama akajificha. Yesu akageuka akaanza kuzingira mbele na nyuma. Sentensi ya wanafunzi ilimsababisha yule mama akasema haleluya. Pale wanafunzi walipomwambia unauliza ni nani aliyekugusa? Are you crazy? Kwa nini unauliza a very stupid question like that? Nani aliyekugusa? Mkutano mkubwa namna hii unaoona hapa, unauliza nani aliyekugusa? Yule mama akasema afadhali pengine litamvunja moyo Yesu atasema siondoke hapa, nasema kuna mtu amenigusa. Hilo lilikuwa balaa kubwa sana. Na hapa nataka niongee na wajasiriamali. Hofu ikamwingia yule mama, uoga, akaanza kutetemeka. Yesu no, kuna mtu aliyenigusa. Na yule mwanamke haruhusiwi kwa sheria kumgusa mtu, haruhusiwi. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Mabibi na mabwana, hapa nataka niseme mbingu zina nia na Mungu ana nia. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kitu cha kwanza kitakachotangulia kushangaza ulimwengu, pengine unaweza ukapata challenge ya hofu, hofu ya kufanya mambo makubwa. Unaanza kuwa na uoga uoga, unatetemeka tetemeka. Mabibi na mabwana, hiki ndicho tunapofundisha wakati wa uchumi, tunapofundisha religious economy. Nataka niwaambie, lazima kuwa majasiri ya mali, lazima kuwa jasiri, na hakuna kitu kizuri ambacho hakina changamoto ya kwake. Kwa hiyo changamoto imebeba fursa. Unapoona jasho linakutoka, unapolala usiku haulali, usiogope, haujaanza hapo. Na hapo Mungu hajakuacha, bado Jehova yuko pamoja na wewe kukupigania. Kama kuna watu ambao wananielewa, wangeinua mikono yao na kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele, sema haleluya. Kwa yule mama katika maisha ya kwake hakuna kitu ambacho kilimsumbua na kilimuuma kama kusikia Yesu akisema habari ya ni nani aliyenigusa. Alikwenda kwa siri, alisema moyoni mwake, nikimgusa nitapona. Sheria haimruhusu kugusana na mtu yeyote, sio kisimani, sio sokoni, sio nyumbani. Alikuwa na mlango wake wa uani. Hakuna, hata kama ni mtoto wake haruhusiwi kumgusa mtoto wake. Kama ni mume alishatoroka siku nyingi, miaka 12 iliyopita. Majirani wakikutana naye wanamwambia usije ukatutia unajisi, wanafahamu. Yesu akasema ni nani aliyenigusa? Inua mkono wako nipungie namna hii. Haleluya. Wangapi ambao mnanielewa? Haleluya. Ni nani aliyenigusa? Biblia inasema yule mwanamke akitetemeka kwa hofu akamweleza Yesu kweli yote. Sasa sikiliza kweli yote ilivyokuwa haramu. Mimi ni mwanamke, nina ugonjwa wa kutokwa na damu miaka 12 iliyopita. Nimetibiwa na madaktari wengi kwa miaka 12 bila uponyaji. Nilisema moyoni mwangu nikiwa nyumbani kwangu, nitakuja kwenye mkutano huu na nikikugusa pindo la wale Wayahudi wa astaghfirullah, takbir tena kugusa una unajisi kuliko kitimoto, halafu unakuja Kugusa, alafu aliyeguswa ni rabi, mwalimu Yesu. Anaenda wapi? Kwa mkuu wa kanisa. Pembeni hapa kuna Mafarisayo, Masadukayo, mkuu wa sinagogi yuko hapa, mijitu ina ndevu zinaburuta chini kama za beberu, kama za ndafu. Wako hapo very serious, wamesoma sheria, wamesoma Torati. Anapojieleza tu, kwa hiyo nikaona nije baba, nifike kwenye mkutano wako, nikasema nikikugusa, astaghfirullah. Aish, kufuru kubwa hiyo, kufuru kubwa. Watu wengine wanasema takbiri, imeandikwa nini kwenye Torati ya Musa? Apigwe mawe, apigwe mawe, apigwe mawe. Hapo watu wakaanza kukusanya mawe. Kwa nini? Huruhusiwi kutoka nyumbani. Kwa Torati unatakiwa ukae mpaka ufe. Kilichokutoa nyumbani ni nini? Halafu bora ungetoka kimya kimya, tena unaenda kugusa. Wakaanza kupiga takbiri, wakaanza kukusanya mawe, wakaanza kufikiri ni nani wa kwanza kwanza kumrushia jiwe. Haikuwa rahisi. Yule mama akaeleza kweli yote, anasema na nimekugusa, pamoja na kwamba damu zilikuwa zinanitoka. Ni kweli nilitengwa miaka 12, sikupaswa kutoka nyumbani, lakini nimetoka na nimekugusa. Nataka nikwambie, hiyo ni kesi ya mauaji unayoikiri waziwazi hadharani kwamba niliua na ndio maana niko hapa mahakamani, Mheshimiwa Hakimu. Kwa Torati ya Musa, death, hakuna kitu kingine kinachopaswa kufanya. Lakini Biblia inasema yule mama anatetemeka, majirani zake, Mafarisayo, Masadukayo, wengine wengine wanakusanya mawe. Mbaya zaidi, wakati wakiwa hapo, habari zikaja kwamba na mtoto yule aliyekuwa anaenda, Yesu anakwenda kumponya, ameshakufa. Hasira zikawaka zaidi. Ni wewe kisirani, usiyefaa, najisi mkubwa, uliyekuja kumsababisha rabi akashindwa kufika kuponya kwa wakati. Challenge kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu. Na mimi nataka niwaambie, every challenge katika mwaka huu utaishinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale Yesu akamsikiliza, akaeleza, ninatokwaga na damu pengine kisado kimoja per day, nimeishi kwa shida, siendagi sokoni. Akaeleza yote, bila sema, akaeleza kweli yote. Ndipo mbingu zikatangaza, binti, imani yako ni kubwa. My God, my Lord. Watu wamebeba mawe, wamebaki nayo. Nataka nikwambie, watesi wako waliokuinulia silaha, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Wapo watu ambao wakikuona unapita kwenye jaribu, wameokota vimajiwe vyao, wameokota na maneno ya kusema. Wao wamesema wasemavyo, wao sio wasemaji wa mwisho. Yupo msemaji wa mwisho. My, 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 my. Haya, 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 haya. Nasema yupo msemaji wa mwisho. Jehova ndiye msemaji wa mwisho. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie msemaji wa mwisho ni Mungu wa Ibrahimu. Jehova ndiye msemaji wa mwisho. Kama maadui zako wamesema, waache waseme. Kama watesi wako wamesema, waache waseme. Kama kuna waanga wamewanga wamesema, waache waseme. Kama kuna watu walikuambia mwaka huu haitawezekana, waache waseme. Kama nafsi yako imesema, iache iseme. Lakini wao sio wasemaji wa mwisho. Yupo Jehova, msemaji wa mwisho. The final say, the final say, the final say. Sijawaona washujaa, watu wa ibada ya asubuhi wanaweza kupiga vigelegele vya shangwe.
Ipo hofu imesema na wewe, yapo madeni yanasema na wewe, yapo magonjwa yanasema na wewe, ipo misiba inasema na wewe, wapo watu wanaosema mengi kukuhusu, zipo hali zinazosema mengi kukuhusu, lakini yote hayo, hao sio wasemaji wa mwisho. Yupo Jehova, msemaji wa mwisho, yupo Yesu, msemaji wa mwisho. Wako wapi mashujaa, watu wa Bwana, washindi wangeinua mikono yao na kupiga vigelegele na makofi ya shangwe. Haya, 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 haya. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tena, ipo nia ya Jehova, ipo nia ya Jehova, ipo nia ya Jehova, ipo nia ya Jehova. Nia ya Wayahudi ilikuwa ni kumpiga kwa mawe mpaka afe. Nia ya Torati ilikuwa ni kumpiga na mawe mpaka afe, lakini nia ya Jehova, nia ya Jehova, nia ya Jehova. Kwenye mapito yako mama, kuna nia ya Jehova. Kwenye mashida yako kuna nia ya Jehova. Kwenye biashara unayofanya mwaka huu, nyuma yake kuna nia ya Jehova. Ramani ya nyumba unayotaka kujenga, nyuma yake kuna nia ya Jehova. Kama kuna mambo yanayokutisha, wala usiogope, ipo nia ya Bwana. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Sijawaona washindi hapa wanaoamini ya kwamba you are not alone, you are not alone. Hauko peke yako, kuna nguvu itakayokuwezesha juu ya project unayofanya mwaka huu, kuna nguvu itakayokuwezesha juu ya maisha ya kwako, kuna nguvu inayokuwezesha. Nyuma yako ipo nia ya Jehova. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Woo! The question is why Jesus? Kwa nini Yesu anadiskasi na huyu mama? Kwa nini Yesu anasikiliza maneno ya aibu mbele ya mkadamnasi? Why Jesus? Kwa nini discussion hii ya aibu ya ugonjwa wa mahali pasiri, pasirini, Yesu anazungumza hadharani? Ni kwa sababu ipo nia ya Mungu. Ni kwa sababu ipo nia ya Mungu. Kwa nini ugonjwa ulikuwa ni wa sirini? Miaka 12 baadaye haukuwa wa sirini tena. Hakwenda sokoni, alitengwa na jamii. Hata pale watu waliinua mawe wanataka kumpiga wakitamka takbir, janaba kubwa, tena wakisema maneno makali juu yake. Hii sirafu. Kwa nini umemgusa Yesu na ustahili kumgusa Yesu? Yule mwanamke angeondoka sirini bila Yesu kumtangaza kwenye public, watu wasingejua ya kwamba amepona ugonjwa wake. Kwa nini? Ndipo ninapokuja kwenye point yangu ya kitheolojia asubuhi ya leo, ya kwamba majirani zako na wale waliokufahamu zamani, Yesu anataka waonyeshe changes. Sijui kama kuna watu ambao mnaelewa. Nasema tena, pokea, pokea, pokea. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie divine changes, divine changes. Ndipo ninapotaka kuhubiri mahali hapa, nasema majirani zako na wale waliokufahamu zamani, majirani za huyu mama na wale waliomfahamu zamani, walimfahamu kama anatokwa damu, walimfahamu kama janaba. Mbele ya mkutano wa kwenda kwa mkuu wa kanisa, kanisa zima likiwa hapo, wafalme na watu wengi maarufu wakiwa, Yesu alimtangaza waziwazi. Yesu akamtangaza hadharani, yeye akamtangaza hadharani. Mai, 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 mai. Nasema acha Jehova akutangaza hadharani. Ninasema tena, acha mbingu zikutangaza hadharani. Msiba wako umeondolewa. Uwe na imani, uwe na amani, enenda kwa mai, mai, mai. Sijawaona mashujaa hapa. Ninasimama mbele za Bwana, ninaitangaza familia yenu hadharani. Haitakuwa familia ya msiba tena, haitakuwa familia ya umaskini tena, haitakuwa familia ya balaa tena. Ninakutangaza hadharani, ninautangaza uchumi wako hadharani, Mchungaji, ninatangaza upako wenu hadharani. Na ipo nia ya Jehova ya kututangaza hadharani. Yeye atakutangaza hadharani. Waliobeba mawe watabaki na mawe yako, lakini Jehova atakutangaza hadharani. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Kama wako mashujaa wangeinua mikono yao, wangepiga makofi ya shangwe, wangepiga na vigelegele. Nasema Jehova atakutangaza hadharani. Ninawatangaza watoto wako hadharani, watasoma mpaka chuo kikuu. My God, my Lord. Waliofikiri kwako hapata toka msomi kwenye graduation ceremony itafanyika hadharani. Na yule mwenye graduation ceremony sijui anayetoa na kuhitimisha anaweza akatamka, kwa mamlaka niliyopewa ninatangaza hadharani, mbele ya hadhara hii, kuwatunukia degree, kuwatunukia masters degree, kuwatunukia PhD. Mungu atakutangaza hadharani. My, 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 my. Hadhara ile ile iliyokuona na aibu ni hadhara ile ile itakuona na fahari. Hadhara ile ile iliyokuona mnyonge, hadhara ile ile itakuona ukiwa na nguvu. Kadiri ulivyolia ndivyo utakavyocheka. My God, my Lord. Kama Jehova aliruhusu mateso yakatupata, ataruhusu na furaha ipate kutufuata. Kama aliruhusu kilio, ataruhusu na kicheko. Kama aliruhusu aibu, ataruhusu na fahari. Kama hamwamini, angalieni habari za maisha ya watumishi wa Bwana. Wale tulioaibishwa ndio tunaoheshimiwa leo. Sijui kama nina watu wanaonielewa hapa, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ipo nia ya Jehova. Torati haitashindana na nia ya Bwana, sheria ya kazi haitashindana na nia ya Bwana, kanuni na katiba haitashindana na nia ya Bwana. Nia ya Jehova ilikuwa ni kumponya yule mama hadhara. Ninawatangazia majirani zako, wale waliokufahamu zamani, you will never be the same again. You will never be the same again. I'm not the same, I'm not the same. Hautakuwa kama ulivyo. Walikufahamu mwaka jana, mwaka huu wataisoma namba wawe wawavyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lazima kuwa na divine changes. Wako hapo watu wanaoamini divine changes kwenye maisha yao. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena hallelujah. Divine changes, divine changes. Huyu mama wa ugonjwa wa aibu hakuwa na mahali pengine pa kuponyeka wala pa kuponyewa isipokuwa kwenye hadhara. Hadhara. Yesu akasema msiba wako hautakupata tena. Mbele anasema wale waliokuwa wanapiga tena, subirini. Takbiri, anasema wewe subiri. Rabi anatangaza hapa. Si kashfa sasa, hakuna cha kashfa wala kufuru. Ishahalalishwa. Hata Mtume amesema nguruwe ukiwa una njaa jangwani unaweza ukamla. Yaani hapa isha sio haramu tena, hapa imehalalishwa. Takbiri, nyamaza kimya. Yesu anamwambia nenda zako kwa amani, asikupige mtu kwa jiwe, asikudhuru mtu, na msiba wako umeondolewa. Nenda zako kwa amani. Ninakutakia amani ya Bwana katika mwaka huu. Amani ya Jehova iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja na familia yako. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Enenda kwa amani, usiwe na msiba wako. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mume wake alikuwa hayupo kwenye mkutano ule, akiwa nyumbani, pengine yuko baa. Anasema, mwanamke wako yuko hapa? Sasa, nilimwacha yule mwanamke. Mwanamke hafai, mwanamke mshenzi yule. Wakamwambia, una habari?
Katika jiji la Yerusalemu ndiye amekuwa maarufu wa mwezi, ndiye amekuwa maarufu wa wiki. Ni kitu gani? Alikutana na Yesu live, alisimamisha mkutano uliokuwa unakwenda kwa mkuu wa kanisa. Ameponywa, ni mzima, hajambo. Habari za watesi wako hata kama wamesafiri watazipata huko huko waliko kwa chini. Yaani wale waliochonga juu yako, waliokuona hauna maana, hata kama wamesafiri, bahati nzuri watawasapiwa. Haleluya. Huko huko walipo WhatsApp zitawapata. Wawe mbali, wawe karibu, kama sio kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kama sivyo vyovyote vile, lakini wataelewa. Sijui kama nasema tena pokea, nasema tena pokea, piga makofi, sema haleluya. Wataelewa, wataelewa. Mume wake anasema unasemaje? Anasema yeye ameponywa. Siku nyingine anatoka na kwenda zake sokoni, anaimba utukufu. Anakutana na mama Mwajuma, anakutana na Asha, anakutana hawa mwanaharamu mkubwa, waenda wapi? Waja kujitia unajisi hapa, waja anasema he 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 he, mnyamaze. Yesu alimtangazia uzima, aliponywa. My God, my Lord. Mabibi na mabwana, kwa Yesu kuna raha. Heri waliokutana na Yesu, hakika hawataondoka kama walivyokuja. Na mimi nasema ulikuja hapa una aibu, utaondoka hapa una fahari ya Jehova. Ulikuja hapa una msiba, utaondoka unashangilia mbele za Bwana. Hayupo aliyekuja akaondoka kama alivyokuja. Hayupo. Walipokutana naye sokoni wakasema, haya imekuwaje mwenzangu, unaenda wapi? Wewe si uruhusi kutoka. Sema wala hajibu, watakusaidia kujibu wengine. Watakusaidia kujibu wengine. Anasema unyamaze, sio yule wa zamani. Wewe uliyemfahamu zamani aliponywa hadha. Wasemaje? Nilikuwemo shoga, hayo niliyaona mwenyewe. Haya. Nasema wale wale waliokuwa wambea hao hao waache, watatangaza habari za kwako. Nasema tena, pokea neema ya Bwana, pokea, piga makofi, sema haleluya. Ninakutangaza hadharani baraka za kuendelea mbele. Ninakutangaza hadharani na kuzimu ijue, na mapepo yajue, na maadui zako ajue, mkono wa Bwana uko juu yako. Kushinda utashinda, kuendelea utaendelea. Baraka ziko juu yako. Wanaopokea ni hao wanaweza kushangilia. Piga vigelegele. Woo! Time is over, time is over, time is over. Naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo. Time is over. Ngoja nikuruhusu uende kwa Magufuli. Haleluya. Nataka kuomba pamoja na watu wachache hapa wanaosema, Mungu nitangaze hadharani. Hadhara imenizomea mno, ninahitaji kutangazwa hadharani asubuhi ya leo, uwepo wa kimbingu na nguvu ya ajabu. Lakini kuna watu wanaoishi kwenye hofu. Una hofu ya madeni, kuna jambo ambalo umelifanya linakuletea hofu, unajiona kwamba haitawezekana. Kila mtu anayeishi kwenye hofu, una hofu fulani kwenye maisha yako, watoto wako wana hofu fulani. Nataka niombe kwa ajili yako. Njoo hapa mbele tafadhali. Tunataka kuomba nguvu ya Mungu iguse maisha yako kwa upya. Acha Jehova akutangaze hadharani. Very positive. Wale walikuwa wanakuwazia negative, tunataka tuulize positive from heaven. A very positive way. Lazima wajue you will never be the same again. You will never be. Na unapokuwa hapa, bisha pamoja nami, sitakuwa yeye yule wa kukanyagiwa kwenye kisigino. I'm going to be a somebody. Lazima niwe mtu fulani
kwenye maisha ya kwangu. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe ni Mungu na mimi ni mwanadamu. Umesema nami, nimeona changamoto katika maisha yangu, nimeona hofu Katika maisha yangu, na nikafikiri niko peke yangu, kumbe nyuma ya hofu yangu, nyuma ya hofu yangu, nyuma ya hofu yangu, nyuma ya hofu
Hofu yangu ipo nia yako Bwana, ipo nia yako Mungu. Leo ninasimama mbele zako, ninatubu na kuungama pale nilipoona hofu na kutetemeka, pengine nikakutenda dhambi, nikanung'unika. Ninaomba rehema leo, ninaiondoa hofu kwenye maisha yangu, roho ya hofu, roho ya woga ya kufanya mambo makubwa na mabadiliko kwenye maisha yangu. Toka, toka, achia nafsi yangu, toka maishani mwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninajiunganisha na nia ya Mungu, nia ya Jehova katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho ya woga, roho ya hofu, changamoto zote ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila neno baya la maapizo au manuizo nililonenewa au nafsi yangu ikawaza nikajenga hofu, ninafuta leo kwa damu ya Yesu inenayo mema, kinyume cha mabaya yote, maapizo ya wanga na walozi na wachawi na maadui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunavunja sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia kazi zangu, achia njia zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba sasa. Ombea hizo project, ombea watoto kwa majina yao, ombea mipango yako ya muda mfupi na ya muda mrefu. Hebu omba mbele za Bwana, omba mbele za Mungu, inua sauti yako, omba, piga kelele, ondoa roho ya hofu, jivike ujasiri kama ujasiri wa Daudi, jivike ujasiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu, weka mabadiliko, tabiri divine changes. Acha Mungu akutangaza hadharani asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya rehema yako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe unaishi, unamiliki na kutawala, wewe ni Bwana. Asante kwa sababu umependa kuwatangaza watu hawa hadharani. Nyuma ya hofu yao kuna nia yako e Bwana. Nyuma ya hofu kuna nia yako Jehova. Nyuma ya hofu kuna nia yako Mungu wa Ibrahimu. Nyuma ya hofu kuna nia yako e Bwana. Wabariki watoto wako ambao wana hofu ya magonjwa, wana hofu ya msiba, wana hofu ya umaskini, wana hofu ya laana, wana hofu ya mateso, wana hofu maishani mwao. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, maagano ya mateso, manguvu ya mapepo, roho za kichawi na kishirikina, hekima ya kuzimu iliyotumika kufunga maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu jivue. Ondoka shetani, achia maisha yao. Roho la balaa, roho la kisirani, maagano ya mateso, manguvu ya giza, toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka jivue, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toka jivue. Achia wa baba hawa, achia vijana wa kike na wa kiume, achia wa mama, achia watoto wetu, toka, toka, toka. Roho la Mungu Na wazimu na ujinga, toka kwa jina la Yesu. Achia watu hawa magonjwa ya kila namna, maroho ya mauti. Asubuhi ya leo tunavunja vifungo na nira, maagano ya mateso kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyojivua, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyojivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha, acha, toka kwa jina la Yesu. Majini mahaba, roho la kisirani lilofunga watu hawa, mapepo ya chuma ulete, roho ya tasa, jangwa na ufukara, achia maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka! Naachilia moto, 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 moto wa Bwana, fire, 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 fire! Inaunguza kila aina ya mapepo, kila aina ya majini, kila uchawi. Fire, fire, in the name of Jesus. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo, bariki kazi za mikono yao, watangaze hadharani kwa upya Bwana. Waliaibishwa kwa siri, utawatangazia fahari yao ya Mungu wa Ibrahimu. Wafunike na uwepo wako. Bariki siku hii ya leo, kubali dhabihu na sadaka wanazokutolea ili zikazae matunda ya Bwana. Bariki maisha yao waingiapo na watokapo. Kubali sadaka hizi uzitakase, kazi za mikono yao zikabarikiwe. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, sasa na hata milele. Amen. Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tunaiweka nia ya Mungu katika maisha yako. Nia ya Jehova iwe juu yako, ikashinde nia za watesi wako kwa jina la Yesu, nawe ukafanikiwa na kubarikiwa, na baraka za Jehova zikakutangaze hadharani. Tumekubariki na baraka zitokazo mbinguni, na wewe ubarikiwe uingiapo na utokapo. Naam, utabarikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waliobarikiwa na waseme amen kwa shangwe na vigelegele. Haleluya, amen and amen. Naomba uketi na sasa uchukue sadaka yako ya baraka. Nguvu ya Mungu iende pamoja nawe unapotoa sadaka yako ya mguso, sadaka ya divine changes asubuhi ya leo, sadaka ya kipekee ya kumwambia Mungu, saa imefika, unitangaze hadharani katika wema wako na haki yako na fadhili zako. Uso wa Mungu na uende pamoja nawe. Akubariki Mungu Mwenyezi sasa na hata milele. Amen.
Hakika wema nazo fadhili